Hapo zamani za kale paliondokea msichana mmoja mrembo sana na mwenye nidhamu aliyeitwa Cinderella. Msichana huyu aliishi pamoja na mama na dada zake wa kambo waliomtesa na kumfanya kijakazi wao. Siku zote alifanya kazi za kusafisha na kuwatumikia mama na dada zake wa kambo bila hata shukrani zao. Siku moja, mwaliko wa sherehe uliotoka kwa mfalme uliwafikia. Mwana wa kiume wa mfalme alikuwa akitafuta mchumba na kila mmoja katika ufalme huo alialikwa. Mamake Cinderella wa kambo aliagiza gauni mpya zitengenezwe kwa ajili yake na mabinti zake. Cinderella alijikaza kutengeneza gauni zile mpya kwa wakati. Siku ya sherehe hatimaye iliwadia. Mama na dada zake walipokuwa wakijitayarisha kuondoka, Cinderella alishuka ngazini akiwa amevalia rinda aliyojitengenezea yeye. Walipomwona walikasirishwa sana na jinsi alivyoonekana mrembo, kiasi cha kwamba wakararua rinda hilo vipande vipande na kuondoka bila yeye. Cinderella aliwachwa peke yake akilia. Wakati machozi yakimtoka, ghafla malaika akatokea na kumwambia, "Usilie mwanangu, kwa maana utahudhuria sherehe hiyo." "Sina rinda la kuvalia," alilia Cinderella. Yule malaika alitumia uchawi wake na mara tu rinda la Cinderella lililokuwa limechanika liligeuka kuwa gauni jipya na lililopendeza kwa ajili ya sherehe ya mfalme. Kisha malaika akawapata panya waliokuwa wakichezea maboga. Aliwagusisha uchawi wake na boga likabadilika kuwa gari linalopendeza. Panya wawili nao wakageuzwa wakawa farasi na mmoja akageuzwa mwongozaji wa gari lile. Kila kitu kilipokuwa tayari, malaika yule akamwambia Cinderella kuwa uchawi huo utafanya kazi tu hadi saa 6 usiku na lazima awe amerudi nyumbani, kwa sababu ikifika saa 6 kila kitu kingerudi kama vile mwanzo na uchawi wote ule ungepotea. Cinderella alimpa kwaheri malaika yule na kuondoka. Alipoingia katika chumba cha sherehe, wageni waheshimiwa walishangazwa na urembo wake. Mama na dada zake wa kambo hawakuweza kumtambua kabisa. Mwanaume wa kiume wa mfalme alitekwa sana na urembo wa Cinderella na kamuuliza ikiwa atacheza naye. Walicheza pamoja usiku huo hadi Cinderella alipogundua saa zake za kuondoka zimefika. Alikumbuka maneno ya malaika na kumjulisha kwa haraka mwana wa mfalme kuwa ilibidi aondoke saa zile na kumwacha mwana wa mfalme pale pale asimjue hata jina. Alikuwa akishuka ngazi za kasri. Kiatu chake kimoja cha glasi kilianguka, lakini hakukiokota kwa kuwa muda ulikuwa umeyoyoma. Alifika nyumbani pindi tu saa zilipogonga saa 6 kamili za usiku. Ghafla gari lake likabadilika na kuwa boga, farasi wakawa panya, naye akarejea nguo zake zilizochanika. Mama na dada zake waliwasili muda mfupi baada yake, na kila ulichoongelea tu ni yule msichana mrembo aliyecheza na mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme alizama katika mapenzi na Cinderella pindi tu alipomwona, ila hakujua jina lake. Aliliokota kiatu kile cha glasi ngazini na kukata shauri kumwoa msichana ambaye kiatu kile kitamvika sawasawa. Mwana wa mfalme na wafanyikazi wake walitembelea kila nyumba katika ufalme huo, lakini hawakupata msichana yeyote aliyevikwa kiatu hicho sawasawa. Dada zake Cinderella wa kambo walijaribu kulazimisha maguu yao yatoshee kiatu hicho, lakini mfanyikazi wa mfalme aliogopa kitavunjika. Mama yake Cinderella wa kambo hakutaka kumruhusu ajaribu kiatu kile, lakini mwana wa mfalme akamwambia, "Subiri, acha pia naye ajaribu kukivaa." Kiatu kile kilimvika Cinderella sawasawa, na hapo ndipo mwana wa mfalme aligundua kuwa huyo ndiye msichana mrembo aliyecheza naye katika sherehe. Alikuwa amempata msichana aliyekuwa akimtafuta. Hatimaye walifunga ndoa na kuishi maisha ya furaha milele.